Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipendana mtaweka maagano, kuachana.
Sasa ukikuwa bibi yangu wa pili, sasa unajua maisha hapo nyumbani itakuwa sawa, si ndio?
Nini mimi niwe bibi wako wa pili?
Si ndio? Sasa nikwambie, by the way, hata unajua ukiwa hapo kwa huyo mtu wako, sinakwambia nakaa mwenda wazimu.
Unanitusia bwana yangu?
Uende umwangalie nguo zake, manguo yameisha huko chini, ana kitu nime ama uende umwambie akuja nimpe kazi ya kuosha kwa mbwa.
Mbona unamtusi? Zikiisha hiyo inakuhusu aje?
Mpenzi wangu, nimekumiss.
Hey, pia nimekumiss. Kai.
Sasa mpenzi wangu, niambie huku kulikuwa aje?
Naona sasa we unanitukana.
Hapana, unajua naona hana kazi yoyote. Nyumba zangu hata nikiamua kuwafukuza, by the way ni wewe unafanya nisiwafukuze. Wewe pekee ndio. Imagine ingekuwa sio wewe. Na ni venye tu na hata sitasema. Ingekuwa ni yeye pekee yako huko. Nakwambia huyo ningekuwa nilishafukuza akaenda huko, akaenda kwa wenda wazimu wengine huko kwa city huko.
Nilikwambia atakulipa pesa zako na usinitusie bwana yangu tena tafadhali.
Sasa yule ni bwana, yule ni bwana. Ukisema uko na bwana na wengine watasema uko na nini. Achana na huyo, nakwambia ukiangalia mwanaume kama mimi niko hivi au landlord tunafanana na yule mwenda wazimu.
Nimekwambia usinitusie bwana yangu. Yeye sio mwenda wazimu.
Lakini sawa, si mwenda wazimu, lakini si unaniona mimi nafaa kumliko.
Mi sikupendi na sikutaki.
Hata
Mi niko sawa na bwana yangu.
pia mimi nakupenda sana na nataka kukusaidia.
We naona sasa unaniwestia time yangu hapa, napaswa kuwa naenda.
Hapana, sio hivyo cha urembo, cha urembo tafadhali.
Tafadhali, sitaki, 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 sitaki.
Aki kweli ni aje naweza fanyia huyu msichana ndiye anikubali? Anakubali kuolewa na mwenda wazimu, mtu hana kazi na venye nampenda kweli. Huyu lazima huyu hawezi nikausha kichwa huyu. Lazima huyu nitapita na yeye. Ni sawa. Acha akae akimpenda, lakini atanipenda tu lazima.
Kulikuwa kuzuri, lakini kulikuwa kumeboeka kidogo. Jua kuwa
Ah, nimerudi. Kazini nako kulikuwa sawa. Kukazana.
kazana, lakini ndio tupate cha
Tupate pesa. Landlord na yeye alikuwa anaendelea aje? Amekusumbua?
Ai, hapana. Kwa hakuna kusumbuliwa na landlord. Si unajua tunalipanga hata kabla mwezi haijaisha.
Eh, nilikwambia tukuwa na wewe.
Mm.
Maisha ni simple.
Lakini nilikuwa nimekumiss sana.
Sema na mimi.
Mm.
Mm.
Alafu
Alafu sasa alafu usiniandalie kitu nikule ama kitu kama maji hivi.
sawa, haina shida.
Nimechoka. Mm.
Nakuandalia.
Eh, lakini tulia tu tukakae hapa tuanze tuzungumze. Unajua siku mingi sijakuona.
Eh, niko na furaha lakini
Sema na mimi. Naona uko na furaha sana.
sana.
Eh, sasa niko huku sasa.
Hadi lini?
Nitakwambia kutalingana sasa na vile mbosi atasema.
Sawa lakini sikuwe na haraka vile.
Mm. Sitakuwa na haraka. Nataka kukuwa na wewe hapa. Eh, tuanze tupange mipango mingine niko nayo.
Mm.
Eh, before nirudi.
Mpango gani hiyo?
Utajua tu.
Kweli ni nzuri, si ndio?
Eh. Mm.
Sawa.
Sasa alafu
Umepotea kwenye giza, mshumaa unafifia, ukiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza niye kupenda, ulisema bila pesa taweza.
Hivi huyu anaweza kuwa anafikiria nini? Anakaa ako na mawazo sana. Ama nimwambie nimetoka nikapatana na landlord huko na alikuwa ananitongoza. Lakini hapana, hiyo inaweza leta shida sana. Acha ninyamaze tu, sitamwambia.
naona nyumba umeng'arisha.
Ah, hii ni kionjo tu.
Kionjo ama ulikuwa unajua nitakuja?
Hapana, kawaida yangu kukaa ikiwa safi.
Mm. Ndio maana nakupenda.
Kweli, pia nakupenda.
Eh,
Mhm,
sasa
mhm.
mimi panga panga kila kitu iko sawa. Eh, na stima nazo, stima ulilipia, nilikutumia pesa ulilipia.
Stima zangu hazipoteangi, labda zikiwa zimepotea.
Mm.
Eh,
Sasa niandalie maji basi nikunywe.
saa mpenzi wangu, acha nikuandalie maji.
Lakini fanya haraka. Nimechoka.
Mwangazo nuru imepotea.
Leo watu watahama. Leo ni mimi kusema. Leo nakuja. Kila mtu ni pumbavu. You can talk.
Babe, babe, mbona unakaa uko na mawazo hivyo? Hmm?
Ati mawazo?
Hmm.
Hapana, mimi niko sawa.
Lakini unakaa unafikiria sana.
Hiyo ni hali yetu ya kawaida sisi kama wanaume.
Mhm.
Kufikiria, mtu mwenye ako na akili timamu lazima afikirie.
Lakini babe, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Wakati nilikuwa natoka huko, tumepatana na landlord kwa njia. Akaniambia
Amekuona ukamkimbia. Ni kweli?
Vile unanijua mimi naweza mkimbia?
Sidhani lakini.
Unajua kuna vitu zingine unafaa uelewe. Huyo landlord lazima akutishe hivyo juu anataka pesa yake. Lakini ukweli wa mambo mimi sijamkimbia, hadi sijamuona. Hatujakutana na yeye leo.
Uko sure kabisa?
Ina maana uniamini?
Nakuamini.
Basi mbona unaniuliza maswali mingi na nishakwambia sijamuona.
Ni sawa basi.
Lakini nitashughulika pesa yake. Tulikuwa na rafiki yangu hapa akaniambia ananitafutia kazi. Wewe tu niombee kazi hiyo ipatikane ndio tumlipe.
Sawa basi.
Na umetoka wapi?
Nimetoka huko kutembea tu kwa rafiki yangu.
Mgani?
Si unamjua Lemi.
Oh, unajua unaweza kuwa uko na marafiki wengi na wengine siwajui. Ni sawa. Hata mimi nipumzike. Kuna tumaneno nataka kuweka sawa.
Sawa basi, acha mimi niingie kwa nyumba.
Ni sawa. Nipe maji ya kunywa. Landlord, landlord. Yaani imefika mahali hadi mambo yangu naambia bibi yangu. Sawa. Sawa.
Aliyeumba pombe ni mtu mjinga sana. Sio mjinga, ni mwerevu sana. Mimi si mlevi. Aliyeumba pombe ni pombe ninayoipenda, usioe mwanamke. Niaje manzi?
Poa.
Hii bana. Wewe unaitwa nani?
Mashi.
Masha, yeah, nice name. Sasa mimi naweza nikakupea pesa hivi hivi. Ai, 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 hapana, hapana. Mwambie sina shida.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no.